Wakati wa Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kwa kiduchu tu tunapoelekea kumalizia malizia awamu hii, na katika Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la kule Sotik, eneo la Ndanai, ambapo kuna kidosho mmoja hapa alimsuta dada yake kwa kuendelea kuwasiliana na mpenzi wake wa zamani. Na ilikuwa hivi kwamba unajua wewe una mtu ambaye unapanga muoane, na wakafika mahali wakatofautiana kwa sababu moja au nyingine, na baada ya kutofautiana huyu dada akamove on na maisha yake, lakini alikuwa anaishi na sister yake. Na baada ya kumove on na maisha yake, akaipata mchumba mwingine later, maisha inaendelea like a year or two down the line, akakuja kugundua kwamba kumbe sister yake bado anawasiliana na huyu ex wake, anamuita in law, bado anamuita mlamwa, bado anamuita those names za in law. Na siku moja akapata jumbe akiwasiliana, kumbe huyu dadake bado anaongea na huyu ambaye alikuwa ni mchumba wa huyu dada yake mkubwa, na anampatia siri zake, anamwambia siku hizi hivi na hivi, anamuuliza anaendeleaje hivi na hivi. Kwa hivyo kila kitu anafanya, every move anamwambia, anaulizana, wewe unaambiana siri zangu kwa nini? Nusura amfukuze kwa nyumba yake kwa sababu ni kama anaingilia maisha yake, sijui ngaje, ilibidi amsamehe tu, lakini tabia gani hiyo? Anyway, mambo ya wawili achana nayo. Vile vile pia kutoka kule nikavuka eneo la Bonde nikaenda katika eneo la Nyeri mjini, nikavuka kule Nyeri, yani Nyeri, ambapo basi kule kwa kina Mutahi Kagwe hapo kando. Na kufika pale nikapata kuna mchungaji mmoja wa kanisa mmoja ambaye alizusha sana, akaletea vijana kasheshe, akawapiga kelele. Kisa na maana anasema kwamba kuna vijana wengi ambao pale wanajiita anasema waache tabia ya ofisi. Kulingana na yeye anasema kwamba wanaenda pale wanadanganya mtu, anaenda danganya mwingine, oh mimi sijaoa, oh hii. Na saizi ameacha mke kule kwingine na anadanganya, anahadaa mwanadada wake pale kanisani. Kwa hivyo basi akasema akipata yeyote, na kweli nafikiri wachungaji wote wakuwe wakali hivyo. Kuna wale vijana ambao wanapenda kuhadaa kina dada, danganya mimi ni kijana mdogo, oh, sijaoa, oh mke wangu aliaga, kumbe una mke na watoto. Ushindwe mfululizo. Anyway, nikatoka kule eneo la Nyeri nikavuka mpaka eneo la Murika kule Tharaka, ambapo basi kuna kidosho mmoja hapa aligeuka kuwa kero kwa mashemeji kwa tabia yake ya kurejea rejea kwao. Yaani kila wakati inabidi mashemeji waende kumleta kule kutoka kwao. Amekosana mume wake, amerudi kwao. Wakaangalia wakaona, hai, hadi lini? Wakamwambia ukirudi huko hatukuji tena. Hatuna fare kwenda kwenda kwao, ni mbali, kwa kina huyu msichana ni mbali, lakini wakitofautiana mume wake kidogo ameenda kwao. Mume wake naye anaenda kwa ndugu zake, hey, si unipeleke nirudishe mke wangu nyumbani. Anarudishwa tena tena kidogo kidogo kwani mchezo? Aya, tunza ndoa yako bana. Jifunze, but Mungu akupe hekima ya kutunza ndoa yako. Si kila wakati unaenda watu wa solve. Anyway, nimalizie katika eneo moja la kule wapi? Eneo la Keroka kule Kisii. Watu wa kule kina Omariba kule. Karibu na kina Omariba tu hapo kando Keroka, ambapo basi kuna jamaa mmoja eneo hili alijipata pabaya baada ya kuamka asubuhi moja na kumkuta kidosho. Yaani unaamka asubuhi mapema tu unataka kwenda shughuli zako za kawaida. Ukifungua curtain hivi unaona kuna mtu amesimama nje. Kuangalia vizuri unapata ni rafiki wako. Kidosho msichana. Rafiki yako ambaye basi ni mpango wako wa kando. Kwa wale ambao wana mipango ya kando, mpango wa kando ni gharama, achana nayo. Na vile vile pia ni dhambi. Kwa hiyo basi jamaa kuamka hivi, mama hajaamka siku hiyo, mama hakuamka mapema. Kufungua curtain hivi anapata haya, kuna kimtu nje. Haya, akiangalia huyu ni so and so. Amekuja na begi lake, anamwambia mimi nimekuja. Nimekuja niolewe, mke wa pili. Yaani nafikiria wanaume ambao wana ukora na kujifanya na kutafuta mpango ya kando wangepata wadada kama haya, kama huyu wa kutoka kule Keroka Kisii, ambaye basi aliamua akasema nimechoka kwa mpango wa kando, ni heri niitwe mke wa pili. Kwa hivyo akaamua kujitokeza waziwazi. Sasa kama ni wewe, na naamini kwamba si wewe, na sana sana si wewe, na ni yule mwingine. Kama ni yule mwingine angefanya, maana si wewe. Wewe huwezi kuwa na mpango, si ndio? Kama ni yule mwingine angefanya. Nafikiri wadada wote wangekuwa na hii tabia, mipango ya kando ingepungua. Watu tuwe waaminifu kwa ndoa zetu. Achana na hii mipango ya kando. Siku moja utaficha leo, kesho, kesho kutwa mtondo utaficha, ukweli utajulikana, au sio? Tabia hiyo pia ni chwara. Anyway, Pitapita za kwangu hizo.
Make sure umesubscribe kwa channel hii Victor Mandala Pitapita za kwangu. Pale chini ya video hiyo kuna neno subscribe in red, click. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako for more, upate mengi zaidi. Na vile vile kuna alama ya kengele pale, click kwa hiyo alama ili ukuwe ni notification bell, ili basi ukuwe notified anytime tukiweka ujumbe huu kwenye mtandao, unatumiwa email kukujuza tu upo, using'ang'ane kusearch, wanakutumia mpaka na link ili iwe rahisi kwako. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale kwenye Pitapita za kwangu.